Nchini Nairobi United ilipokelewa kishujaa na mashabiki wao katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Haya yanajiri baada ya kikosi hiki cha Nicholas Muyoti kuibwaga timu ya Du Sahel kupitia mikwaju ya penalti na kuandikisha historia kama timu ya pili kutoka humu nchini kuwahi kujikatia tiketi ya kushiriki katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF.
Nashukuru Mungu kwa kila kitu. Nashukuru gavana manzee kwa support. Nashukuru technical bench kwa kunitrust na kunipatia opportunity ya kushowcase whatever naweza fanya. Kule Toel tulikuwa na vitu mingi, tuli expect kupata hizo kelele kila kitu, lakini tulikuwa na courage na confidence ya kuface hizo vitu zote na to emerge victorious.
Angalia sisi katika our cup, most matches tulikuwa tuna win on penalties. Na ukiangalia ilipofika that time hata tukuwa na wasiwasi, tulikuwa tunajua tuko ready, tulikuwa tushawa prepare the boys. I think the previous day hapo unaona pali tulishindia mapenalty, hapo ndo tulikuwa tumepracticia na goli wetu walisave mapenalty na vijana walifunga mapenalty, so tulikuwa na imani kifika itakuwa sawa.
We want to tell our opponents who are there before us, in the next games. I will not say what happened. I think you also what happened in Tunisia. Despite the pressure, despite whatever the treatment was, you kept your spirits up. And we want to tell everybody else who will come to play here in Nairobi, we will always treat you with courtesy, with respect, with good sportsmanship, as the FIFA rules are. We'll always be good sportsmen and courteous hosts, and we expect that wherever we go moving forward. So.
Kwingineko ni kwamba